Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna awwala nnasi, hakika wa mwanzo katika watu, yuqda alayhi yaumul qiyamati, yule atakayehukumiwa siku ya kiyama, yule ambaye kadhia zake, kesi zake zitatazamwa mwanzo siku ya kiyama, ni mtu ambaye taallama alilma wa allamahu, alijifunza elimu na akaifundisha. Umesoma dini ukajua, kisha ukaanza kusomesha. Wa qaraa alqur'ana, na mtu huyo akaisoma Qur'ani. Fa utiya bihi, ataletwa. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah atamtambulisha neema alizompatia. Fa'arafaha, atazikiri na kuzitambua. Neema hii uliifanyia nini? Sikiliza majibu yake. Qala ta'allamtu alilma, e Mola wangu mimi nilijifunza ilmu. Wa 'allamtuhu, na mimi vile vile nikafanyaje? Nikaifundisha. Nilijifunza na nikafundisha. Wa qara'tu fika alquran, na nikasoma Qur'ani sana kwa ajili yako. Ndo anamwambia Allah. Qala, Allah atasema kadhabta, wewe mwongo. Walakinnaka, lakini wewe taallamta alilma, ulijifunza ulisoma elimu ya dini, liyuqala, ili pasemwe, ili uambiwe alimun, huyu jamaa ana elimu kweli kweli, huyu jamaa mwanazuoni mkubwa, huyu jamaa hakuna anayemshinda elimu. Yani alitafuta sifa. Ataambiwa faqad qila, hayo uliyoyakusudia yalishasemwa, yalisemwa. Thumma umira bihi, kisha pataamrishwa. Fasuhiba ala wajhihi, aburuzwe mtu huyu juu ya uso wake. Hatta ulqiya fi nar, mpaka anatupwa wapi? Motoni. Thumma umira bihi, kisha pataamrishwa. Fasuhiba ala wajhihi, aburuzwe mtu huyu juu ya uso wake. Hatta ulqiya fi nar, mpaka anatupwa wapi? Motoni. Kilichomsababishia motoni ni nini? Nia yake haikuwa nzuri.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.